Bwana, hatimaye fainali ya ngao ya jamii wekundu wa Msimbazi Simba wanachukua msimu huu baada ya Young Africans kuchukua misimu miwili mfululizo. Niko na mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, si mwingine bali ni Yusufu. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Na mambo yanaenda vizuri.
Umeona fainali ya siku hii ya leo?
Ya, ni fainali ya kibabe kweli kweli.
Bwana, umeona kipindi cha kwanza wekundu wa Msimbazi Simba ni kama walizidi wa fulani hivi, lakini hatimaye Ali Salim anaibuka kuwa mbabe. Hem, tuanze na kipindi cha kwanza. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba walizidiwa mahali gani?
Toka kipindi cha kwanza kinaanza, Simba hawakuwa na wakati mzuri kwa maana ya kucheza namna ambavyo tumewazoea. Na nadhani ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji wapya, so walihitaji muda zaidi, lakini mechi kubwa, umuhimu wa mechi, kocha analazimika sometimes kufanya maamuzi ambayo pasina shaka mashabiki wengi hawakupenda. Anaanza na John Bocco, mchezaji ambaye wengi wameonekana kumlaumu. Lakini tukija kwenye mechi husika, nadhani Yanga walikuwa bora zaidi. Nadhani wanadhibitisha kuwa kuna timu bora na kikosi, kwa maana kuna kikosi kipana na timu bora. Young Africans walikuwa vizuri kuanzia kwenye eneo la nyuma, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi yao. Walikuwa vizuri kwenye eneo la kati, wakawafanya Simba washindwe kuonyesha kile ambacho wako nacho, kwa maana ya kuwanyima nafasi, waliziba mianya ya wachezaji kupiga nafasi. Kwa hiyo nadhani jambo la kwanza tunatakiwa kumpongeza kocha wa Young Africans kwa namna ambavyo timu yake ali-approach kuja kucheza. Next time around tukashuhudia penalty. Nadhani alikuwa bora kuanzia kipindi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia ni dabi yake ya kwanza, lakini kwa kile ambacho ametuonyesha, kwa maana kuna uzoefu. Angalia hata wachezaji ambao wamekuja kuingia sabu, mtu kama Pacome Zouzoua, kile ambacho alikionyesha ni kama mchezaji ambaye yupo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho kia Max Nzengeli amekionyesha, namna ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa huru kufanya maamuzi kwa namna ambavyo alikuwa anahitaji. Kwa upande wangu zaidi ni wapongeze makocha wote wa timu mbili, kwa sababu wamejaribu kufanya kile ambacho kila mmoja alikitegemea, lakini mpira umekwenda kuamua, Simba ameibuka na ushindi. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri sana.
Bwana, tuzungumzie goalkeeper wa wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim, kiwango chake. Tunaona watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye, lakini kwa sasa ni kama wanamfurahia kweli kweli. Kwa sasa Ali Salim unamzungumziaje kama mchambuzi?
Jana nilifanya interview baada ya kutambulishwa kwa goalkeeper mpya wa Simba. Kitu ambacho nilisema kwa sasa Ali Salim kuna vitu ambavyo ameviongeza, kwa maana ni mtu ambaye ni kipa ambaye kwa sasa anaongea na mabeki wake, yuko active kwenye eneo lake. Nikasema kitu cha kwanza tunatakiwa kumpongeza kocha wa makipa, kwa maana alivyomchukua Ali Salim na kumbadilisha ambaye tunamuona hivi sasa. Jambo la kwanza tunataka kumpongeza kocha wa Ali Salim. Nadhani kwenye eneo hilo la goalkeeper, kwa maana kocha wa makipa Simba ameweza kufanikiwa. So kuna vitu ambavyo ameongezewa na vitu ambavyo ameviboresha ambavyo vinamfanya kuwa bora hadi hivi sasa. Djigui Diarra tumezoea ni goalkeeper ambaye anafanya maamuzi vizuri, kwa maana hata kwenye penalti tushai kumuona ni goalkeeper mzuri, lakini angalia Ali Salim kabla tu ya penalti kuanza kocha alimuita pembeni wakaongea. So kuna vitu ambavyo alikuwa anamuongezea na ubunifu ambao kocha anaujua zaidi kumzidi goalkeeping. Kwa hiyo tumpongeze kocha wa Simba, lakini pia jitihada za Ali Salim zimeweza kuleta matunda kwa upande wa Simba.
Unadhani kwa sasa ni wakati sahihi kwa mashabiki wa Simba kumwamini Ali Salim?
Ya, nadhani wana magolikipa wazuri, hata ambaye ametambulishwa hivi jana ni golikipa mzuri. Kuchukua golikipa kutoka Farabati kwa maana ya Morocco ni inaonyesha jinsi gani ambavyo Simba wanayahitaji ya mashindano. So kuna wakati unahitaji performance sana kuweza kushinda, lakini nadhani goalkeeper Ali Salim anatakiwa kuendelea kujifunza zaidi ama kufundishwa zaidi vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo kwenye hilo eneo kwa maana ya goalkeeping. So kama watamwamini labda ni kutokana na mazingira ambayo kwa hivi sasa Aishi Manula yupo, lakini sijui kama kipa ambaye ametambulishwa jana kama atakuja na kitu cha nyongeza kwa maana ya kufanya zaidi ya kile ambacho Ali Salim amekionyesha. Kwa hiyo hilo linabaki kwa kocha kama kocha na kitu ambacho Simba anakihitaji kutoka kwa hawa magolikipa.
Tutegemee labda kumuona Ali Salim kwa goalkeeper namba 1?
Mbele ya Aishi Manula.
Pia inaleta taswira kwa maana huwezi kujua Aishi Manula atakaporejea atarudi kwa aina gani. So kama ataendelea kufanya kile ambacho kocha anampa na kufanya zaidi ya kile ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwake, yote yanawezekana, kwa sababu mpira ni mpira huwa ndo unaamua, kwa maana ya sayansi ya mpira. Kuna vitu ambavyo havitaki kulazimishwa, mpira wenyewe ndo unaamua.
Bwana, tumemwona Luis Jose Miquissone ametolewa, hajamaliza dakika 90. Unamwonaje katika mchezo huu wa leo, siku ya leo?
Nadhani kwa kiasi ameweza kutimiza majukumu yake, lakini majukumu ni kwamba hajaleta matunda. So kwa upande wangu ni mchezaji ambaye anatakiwa kupewa muda zaidi kwa maana ya kuendelea kurudisha fitness yake. Timu ambayo ametokea kila siku nasema ni alikuwa acheze, so atahitaji muda zaidi kuweza kurudisha fitness na kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Lakini kwa ujumla Simba kama Simba ilizidiwa kwa maana ya hata ukiangalia position Young Africans walikuwa vizuri kwenye kila eneo, lakini mpira umeweza kuamua.
Ukiambiwa uchague mchezaji bora siku ya leo kwa kikosi cha Simba, tuanze na Simba lakini pia pengine Young Africans. Kwa upande wa Simba unakwenda nani ambaye mchezaji ambaye amekufurahisha kweli kweli siku ya leo?
Kwa upande wangu wachezaji wote wameweza kutimiza majukumu yao kwa maana wamecheza vizuri. Bila ya mabeki Ali Salim huenda angeruhusu magoli. Tumeona magoli yakifungwa, lakini naweza kusema refari hakuwa makini kwa maana mchezo haukuwa unamalizika hivi kwa namna ambavyo mimi nimeutazama. Kulikuwa na matukio ya kujirudia rudia, matukio ya penati, magoli, lakini yote kwa yote wachezaji wote wamefanya vizuri, kwa sababu hata Ali Salim kwenye eneo la penati nitaenda na Ali Salim, lakini tukiingia kwenye uwanja wachezaji wote wamefanya vizuri.
Kwa upande wa Young Africans nani mchezaji ambaye unaona kama kwamba huyu siku ya leo amewasha kweli kweli?
Pia kama nilivyosema wachezaji wote wamefanya vizuri, lakini kwa upande wangu nitaenda na Pacome Zouzoua. Dakika ambazo ameingia japokuwa amekosa penalti, lakini kwa kile ambacho amekionyesha anaonyesha utofauti, kwa maana amekaa benchi muda mrefu, lakini kocha alivyomwamini na kumpa nafasi ameweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho.
Jenerali Moses Phiri kakosa penati siku ya leo. Kwa upande wako nadhani alikuwa na wasiwasi labda au kuto kucheza muda mrefu.
Ni pressure ya mechi, lakini si wa kwanza kukosa penati. Wamekosa wachezaji wakubwa ambao wanatumainiwa kwenye dunia, kwa maana kina Ronaldo, kina Messi wamewahi kukosa. So yes, wa kwanza, lakini yote kwa yote tumpongeze kila ambaye amehakikisha mechi ya leo inachezwa.
Bwana, tuzungumzie upangaji wa kikosi cha mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi wamekuwa wanalalamika sana kuhusu John Raphael Bocco kwamba hakutakiwa kuanza katika first 11. Kwa upande wako ni kama kocha anapata wakati mgumu kupanga kikosi kwa wachezaji alionao kwa sasa?
Idadi ya wachezaji ambao wako, na ukiangalia kila mchezaji anafanya kwa majukumu yake, kwa maana kila mchezaji anaitaka namba, so inampa wakati mgumu kocha kufanya maamuzi ya kwamba ni mchezaji gani aanze. Lakini kuanza kwa John Bocco, kocha aliangalia zaidi kutokana ni mchezaji ambaye ana uzoefu na hizi mechi za dabi, lakini kuna utofauti mkubwa kwa maana ya mchango ambao Bocco amewahi kutoa na wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu ambacho kocha alikiona zaidi kwa John Bocco, kwa maana ya hawa wengine ambao ni Jean Baleke na Moses Phiri, ndo akaamua kuweza kumwanzisha, lakini zaidi ilikuwa ni faida kwa maana ya mipira ya juu. John Bocco yuko vizuri kwenye hilo eneo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.